Hapo.
Kwa hiyo ni kidonda hicho.
Hiki ni kidonda leo ndo kimesafishwa leo.
Kimesafishwa leo.
Ndio.
Kinauma.
Sasa hivi najisikia afadhali kwa sababu nimefika madhabahu hii.
Umefika madhabahuni unajisikia afadhali.
Najisikia afadhali.
Huwezi kufanya nini?
Hapa kwa sasa hivi nilikuwa siwezi kukunja vizuri.
Ulikuwa huwezi kukunja vizuri.
Ndio.
Natoka kusafishwa sasa hivi leo hii. Hii ni maji haya. Ni damu na maji.
Hii ni dawa waliweka.
Ni dawa.
Ndio.
Lakini kidonda hiki hapa, hebu weka hivi. Hiki hapa.
Hicho kidonda.
Hicho ni kidonda hiki hapa.
Kinatoa mafuta.
Kwa hiyo kinatoa mafuta na maji, sio?
Ndio.
Na imeloa maji haya.
Ndio.
Si ni sawa na mafuta haya?
Ndio.
Si ni sawa?
Ndio.
Shakaposa yata. Pale akatea bahato rabate. Mbona ume moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Yes. Ninaamuru kidonda hiki sasa hivi kipate uzima. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Piga push hapo hapo. Oh yes. Oh yes. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho. Kweli jana ni nuru. Karibu Bwana. Bandeji imetoka. Wangapi wanakumbuka? Ilikuwa ni siku ya Jumatano, si sawa sawa? Karibu tumsikilize sasa. Aha.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kile kilichotokea Jumatano, niombewa na baba mchungaji, sasa hivi najisikia vizuri.
Ndio.
Najisikia kwa sasa hivi kimeshakauka.
Ah?
Kishakauka sasa hivi.
Kishakauka, hebu onyesha hivi. Kishakauka kidonda tena. Jumatano hadi leo kuisha. Na bandeji alipo tena. Sasa singempigia Yesu makofi ya shangwe. Nyosha hivi waone wale, nyosha wale waone. Hapa hakuna kuigiza. Hapa hakuna miujiza ya kumbumba bumba hapa. Sema amina. Sema ya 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 ya. Nilikuwa na mtu mmoja siku moja, mchungaji mmoja akaniambia hivi, nimepokea simu leo hii asubuhi. Aha. Hiyo simu inasema sasa nimepokea simu, nimepigiwa simu na mtu simjui. Akaniambia tuna vyama sasa hivi, tuna kampuni. Aha, akaanza kampuni, akasema kampuni tulionao sisi ni kampuni ya kuigiza kanisani. Yaani kama unataka watu kwenye kampuni yetu sisi, tunakuwa tunakuletea watu kila Jumapili, kila ibada, mtu mmoja mmoja. Tunamwambia sasa wewe utaenda utakuwa kipofu kwa muda. Umeelewa? Yaani Jumapili anakuletea kipofu, anadai aoni, kumbe ametumwa. Alafu kwa mwezi unatoa milioni 1. Akamuuliza mchungaji, uko tayari? Sisi tunafanyaga kazi na kamtaja na mtu, watu mashuhuri tu, watu fulani fulani siwataji, tunafanya nao kazi, tumeingia nao mikataba. Kwa kama unataka tuingie mikataba kila Jumapili, kwa Jumapili 4 tunakuletea watu tofauti tofauti. Mwingine atakuja aoni kabisa hivi, unaona, alafu utamwombea atajidai anaona. Yaani tunakuletea watu mchanganyiko, hata huko hawajulikani, tunajua sisi tunawapa, sisi ni kampuni. Mchungaji ananiambia hivyo. Na mimi ameniambia kwa sababu nilimwambia kwamba nyakati aliona clip yangu niliyorusha juzi ya kwamba ninatahadharisha kanisa kwamba ni nyakati za ujanja ujanja, sasa hivi kuna watu wanaandaa miujiza feki. Ndio nilipofika akaniambia hiyo, akasema nimepigwa simu leo hii tena mtumishi wa Mungu. Ninavyokuambia hapa na mtu. Kwa Sio kila miujiza unaona kabisa imetokea kanisani ukajua ni sawa. Ni lazima uhakikishe. Hebu angalia, huyu alikuja na bandage limejaa damu, baada ya maombi akaanza kupiga push up. Leo hii anakuja bandage limetoka na unaona kabisa. Kanisa liwe macho. Sasa hivi kuna ujanja huo, watu wana kampuni kabisa, yani wanapiga kabisa. Okay, sasa unataka mchungaji kitu kuletee nini? Ah, nileteni mtu mwenye nani, macho yake macho hayaoni au kiziwi. Kwa kuja hapo, wewe kuja mtu asikii huyo. Ingia de bubu, baba baba baba. Baba baba. Kumbe muongo. No. Nikasema Mungu tusaidie. Nikasema Mungu tusaidie sana. Sasa hebu angalia watu yale ya Mungu hawatakagi hata kuyaona. Wanageuza visogo, wanageuza macho kabisa huku kabisa. Yaani yako huko ya Mungu wanaangalia huku hao. Hawataki kabisa, lakini yale janja janja ndio hao wanayataka. Kwa hiyo unaanza kuona sasa. Maana kila ibada analeta watu watatu, watu wanne, watu wawili. Umeelewa vizuri? Wanatoa hela. Mwisho wa mwezi unatoa hela milioni. Kama walikuletea watu wawili, unatoa milioni 2. Kama watu wanne milioni 4. Kama mmoja milioni 1. Na wanatoa kwa sababu wanaopelekea ni wale wenye hela. Unanielewa vizuri hapo? Uwe macho, sema uwe macho. Ubarikiwe sana. Unawaambia nini wasioamini? Ha?
Waendelee kumwamini Mungu na waendelee kumwabudu.
Amen. Asante, ubarikiwe sana. Karibu mwingine.